Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.
Nami ninaomba tusimame wakati ninakwenda kumkaribisha. Tuombe. Yehova, ninalibariki jina lako. Wewe ni Mungu wangu na Baba yangu na mkombozi wa ulimwengu. Wewe uliyekwenda juu ya mti mahali palipoitwa fuvu la kichwa, na kwa damu yako Bwana ukajinunulia kanisa lililo safi takatifu. Sisi ni wana wako, sisi ni shamba lako. Karibu Bwana uguse maisha yetu kwa neno kutoka katika mtumwa wako. Kinywa chake kikawe kinywa chako sasa, na sauti yake ikasikike. Ninaomba ufungue masikio yetu ya rohoni na macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, tukuone Roho Mtakatifu ukisimama pamoja naye. Tuko tayari kama kanisa. Leta mabadiliko katika roho na katika mwili. Wanawake ambao walikuwa wa kwanza habari ya kufufuka kwako, masikio yao Bwana yakasikie neno unalosema na kanisa. Wanaume ambao Bwana uliwachagua kama mitume wako wa kwanza, wakasikie neno lako na kuitangaza habari hii njema. Wewe ndiwe Mungu, wewe peke yako. Damu ya mwana-kondoo ikatakase mahali hapa. Wewe uliye mtakatifu, karibu. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tuko tayari. Roho Mtakatifu, karibu na utufundishe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninafurahi tena kuwaona kwa siku ya pili ya semina tunayoenda kumalizia. Wangapi walikuwepo jana? Wangapi walikuwepo jana? Bwana Yesu asifiwe. Kwa ambao hawakuwepo, semina yetu ilianza jana na tulianza kitabu cha Mwanzo, tukaangalia uumbaji wa Mungu, jinsi ambavyo Mungu alimuumba mwanaume na kumpa madaraka yote. Mwanzo 1:26 tulisoma, Mwanzo 2:7 tukasoma, Mwanzo 2:18. Yote hiyo ilikuwa inaonyesha jinsi Mungu alivyomuumba mwanamke na mwanaume katika ulimwengu wa roho, baadaye katika ulimwengu wa mwili kwa kutumia udongo akamuumba mwanaume na kumpulizia pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Alimuumba Adamu, akampulizia pumzi, akamweka katika bustani ya Edeni, akampa majukumu ya kufanya. Nikawaambia kwamba ndio maana unakuta mwanamume akipata mchumba wa kuoa anasema mpaka nijiandae kwanza. Anaandaa mahali pa kumweka, anaandaa mazingira yake ya maisha. Haikuanza kwetu wanadamu tu, ilianza kutoka uumbaji wa Mungu tangu alivyomuumba Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 21 mpaka 25 ikasema, si vema mtu huyu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye, naye mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Pia nikaongelea habari za nyakati tatu ambazo wanasaikolojia wanazielezea katika ndoa. Nyakati tatu katika maisha ya dunia tunayoishi ambazo wanasaikolojia wanaelezea kwamba ndoa inaweza ikapita katika nyakati hizo tatu. Nikasema nyakati ya kwanza ni kipindi cha neema kubwa sana, upendo wa hali ya juu, kumisiana, kukaguana kila mara. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kipindi cha pili Ambacho tunasema ni kipindi cha mtikisiko. Kinaenda miaka 5 mpaka 10, inaweza ikawa zaidi ama pungufu. Kipindi cha kuachana, kipindi cha kuchepuka. Mungu atusaidie sana tulio wa Kristo na tunaomjua Mungu, kipindi hiki hatukipiti. Bwana Yesu asifiwe. Ombea ndoa yako iwe ni kipindi cha neema cha nyakati ya tatu, mwanzo mpaka mwisho, kifo kitakapowatenganisha. Haleluya. Tuna imani tutafanya hivyo. Wanawake tunaweza Kabisa kabisa. Ombea ndoa yako kila itwapo leo. Mume wangu ninakushukuru, siku leo ya pili nimeambatana naye mahali hapa kwenye semina, naye amekuja kusikiliza semina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maneno naye yatamuhusu humu ndani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Naye ni mwanadamu. Amevaa tu cheo cha uaskofu na uchungaji, lakini naye ni mwanadamu. Tukasema kwa nini Mungu aliweka mke na mume waoane? Ili wakamilishane. Bwana Yesu asifiwe. Ili wazae wakaongezeke. Ili wasaidiane. Nikasema wajibu wa mwanamke katika ndoa kumhudumia mume, kumsaidia mume, kuisimamia ndoa au familia, kutembea pamoja katika huduma. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaenda na mimi? Tulisema hayo maneno. Bwana Yesu asifiwe. Nikaongelea pia habari za wanasaikolojia na vitu vinavyoweza kusababisha mahusiano mazuri au mahusiano mabaya ndani ya ndoa. Vitu vinavyoweza kuweka ukaribu, mnakumbuka? Vitu vinavyoweza kuweka umbali. Nikawaambia kwamba lazima ushukuru mume wako kwa sababu amekuoa. Amekupa heshima, ndio maana umesimama kuitwa Mama Elisa. Mnakumbuka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukirudi majumbani tutatoa shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Ninakushukuru mume wangu kwa kunioa tena na tena. Bwana Yesu asifiwe. Tukasoma Isaya 4 mstari wa kwanza kwa habari hiyo ya shukrani ya kupata kibali cha ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Nikafundisha pia kuhusu zile mithali tatu za kelele, Mithali 21:19, Mithali 25:24 na Mithali 9:13. Zote hizi zinaelezea kuhusu mwanamke na kelele ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja. Nikasema mwanamke ndiye mtangaza injili. Nikaongelea habari ya mwanamke yule wa kisima cha Yakobo, jinsi ambavyo aliweza kuitangaza injili ya Yesu Kristo. Yesu alipomtokea mahali pale, alitua mtungi wake chini, akaenda kuwaeleza watu kwamba nimetokewa na nani, na ameniambia mambo yangu, na ameniambia nije nitangaze injili. Nikasema wanawake wanaomjua Mungu waliookoka hawatangazi umbea. Bwana Yesu asifiwe. Nikatoa mfano wa kanisa kwamba kuna watu kanisani, wawe wanawake wawe wanaume, wakitoka nje tu, jambo likifanyika ndani ya kanisa, ni wa kwanza kutoka nje na kupigia simu kuanza kuelezea watu mambo yaliyofanyika kanisani. Nikasema kwa kufanya hivyo unamkosea Mungu na unalikosea kanisa, kwa sababu unalivua nguo kanisa, unamtangaza Yesu wako vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hukumu juu yako inakusubiri. Tusiwe wanawake wa kutangaza mambo ya kanisa vibaya. Bwana Yesu atuhurumie sana. Nikasema tabia za mwanamke anayemcha Mungu. Nadhani tuliishia hapo. Tunaenda pamoja? Tuliishia hapo. Sasa nataka nianze hapa kukuonyesha tofauti ya mwanaume na mwanamke. Kabla sijasema tofauti, naomba nieleze, nilieleza jana kidogo kwamba wajibu wa mwanaume ni nini. Tuna wanaume humu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Ni wachungaji wetu, makuhani wetu, maaskofu wetu, lakini pia nao ni wanaume na wanapaswa kulipata neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo wajue wajibu wao. Mwanaume na familia. Kwa neno hili mama, ukiona pia baba anaenda tofauti, hukatazwi kumshauri. Sio kumshurutisha, hukatazwi kumshauri. Mwanaume na familia. Baba ni kichwa cha familia.
Kama ambavyo Mungu alivyomuumba Adamu wa kwanza, akampa majukumu yote Adamu, mpaka kutoa majina ya wanyama, mpaka kuisimamia bustani ya Eden. Bwana Yesu asifiwe. Haitoshi hivyo tu, baba ni kichwa cha familia, baba ni chanzo cha kila kitu, baba ni chanzo cha familia. Nikaongea habari za Yakobo jana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamwambia mataifa, mataifa, taifa, wafalme watatoka viunoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe kwa kuona hivyo tunaona kwamba baba ni chanzo cha familia. Majukumu yote ya maisha, majukumu yote ya maisha baba ndiye wa kuyasimamia. Wewe mama unafanya kama msaidizi. Malezi ya watoto ni ya baba. Ingawa mama una nafasi kubwa sana, nisikilize, una nafasi kubwa sana ya kulea mtoto. Tumepewa hiyo karama ya ulezi wa familia, lakini baba ndiye mtu wa kwanza kuisimamia na kuilea familia. Ndiyo jukumu lake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye mlezi na mwongozaji wa familia. Soma Waefeso 6:4. Waefeso 6:4. Neno la Mungu linasema, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kama baba, ukiwa ni baba, wewe ni baba, huwezi kumwambia mtoto nenda kanisani wakati wewe huendi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nafasi hii ambayo ni ya wababa kusimamia familia, ukiona mume wako haendi kanisani, sasa hapa ndipo mwanamke usaidizi wako unapoanzia. Usimshurutishe mume kwenda kanisani, mshauri na kumwambia kwamba hii nafasi ni ya kwako. Watoto tunalea wote, lakini wewe bado unabaki kuwa baba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wababa hawaendi kanisani. Ni kweli kabisa. Kwa hiyo wewe kama mama mshauri mume wako aende kanisani, kwa sababu baba ana sauti. Sio tu kwa sababu amekuoa, ndivyo alivyoumbwa. Yeye ni sauti ya familia. Yeye ni mwongoza familia. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa baba ukamwambia mtoto wako aache kunywa pombe wakati wewe unakunywa pombe. Huwezi kuwa baba ukamwambia mtoto wako na kumshangaa anakuwa na tabia ya uhuni, umalaya. Ulikuwa nayo wewe, ameipata kutoka kwako. Huwezi ukamwambia aache wakati wewe ndio unafanya hiyo tabia. Kwa hiyo tabia zote zinazofanyika, mambo yote yanayoanza na yanayoendelea kwa watoto, anza kuchunguza baba yake. Ukiona baba yuko sawa, rudi vizazi, upande wenu au upande wa baba. Dhambi inatembea kizazi cha tatu na cha nne. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baba na familia. Jana nikatoa mfano kwamba baba ni engine, ni kama kichwa cha engine kinavyovuta mabehewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo engine ikiyumba, mabehewa yote yameyumba. Mabehewa maana yake ni mama pamoja na watoto anaowavuta. Kwa hiyo akiyumba baba kama engine ya familia, familia nzima imeyumba. Mke ameyumba, watoto wameyumba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atuhurumie na kutuwezesha. Wazazi wetu, waume zetu wasimame kwenye nafasi zao. Familia inaongozwa kwa upole na utaratibu, sio kibabe. Wababa wengi wanaongoza familia kibabe. Ni kweli ana kofia ya kuongozi, ni kweli ndiye chanzo cha familia, ni kweli ndiye msimamizi wa familia, lakini tuwashauri, usimshurutishe. Mshauri katika kuongoza familia ni jinsi gani anapaswa kutembea. Na unapomshauri mtu anaweza akafata au asifate. Sasa ni jukumu lako mama kuona kama baba haelekei, magoti yanakuhusu. Rudi kwa Mungu, muombee mume wako aende kwenye njia sahihi ya kuiongoza familia yenu. Bwana Yesu asifiwe.
Wakolosai 3:21. Ni kama Waefeso kule tulikosoma, lakini tuone huyu anasemaje. Wakolosai 3:21, neno la Mungu linasema, ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Watoto wengi wanarudi nyuma katika malezi mabaya ya familia kutoka kwa baba zao. Wapo wa baba ambao wanawakana watoto. Umeona mtoto haendi vizuri katika ulezi wa maisha ndani ya familia, haendi vizuri, usimkaripie. Usimwambie ndio maana uko hivyo kwa sababu ya fulani. Kama baba yako mkubwa alivyo, utaishia hivyo hivyo. Ndio maana ufanikiwi. Unamkatisha tamaa, unashindwa kumrudisha katika mstari. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mchokozi wa maisha ya mtoto wako kama baba, kwa sababu unamkatisha tamaa. Mtie moyo, mtie nguvu, mrudishe kwenye mstari kufuatana na neno la Mungu linavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Huko kote tunaelezea malezi ya baba na familia. Ukiwa kama baba, wape watoto wako elimu. Elimu ya kidunia na elimu ya kimungu. Baba ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako ukiwapa elimu ya kidunia na elimu ya kimungu, unapata fahari. Wanasema watoto wa fulani wana tabia njema, watoto wa fulani ni wasikivu. Anapata hata nafasi za kazi kutokana na malezi uliompa mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Unalea mtoto anakuwa mwizi, utaenda kumwombea wapi kazi? Hakuna atakayemwamini, hakuna atakayempokea. Kwa hiyo kumbe ulezi wa familia na muongozo unaanzia kwa baba. Mama anabaki kama mshauri, ingawa tumepewa uwezo mkubwa sana wa kuweza kuibadili familia. Bwana Yesu asifiwe. Wa baba, hakikisha mke wako hawi juu yako. Jana niliwaeleza wanawake kwamba kichwa cha familia, na leo nimelisema, kichwa cha familia ni mwanamume. Hakuna vichwa viwili vinavyoweza kuongoza familia moja. Hakuna. Yaani wewe mwanamke ni mtu ndani ya mtu. Hapo ulipo wewe ni mtu ndani ya mtu. Kama vile ambavyo unaweza kubeba mimba, Mungu akakupa uwezo, mtoto akatengenezeka ndani yako akatoka mtu. Umebeba mtu na wewe umebebwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Umebebwa na mwanaume. Tazama Mungu alivyoumba, mwanaume amefinyangwa kwa udongo. Kona zote amefinyangwa kwa udongo. Wewe ilichukuliwa ubavu wake tu ndio ukatengenezwa. Kwa hiyo ni sehemu tu ya mwili wake ndio iliyochukuliwa ukatoka wewe. Kwa hiyo wewe ni mtu ndani ya mtu. Kwa hiyo mimi niko ndani ya Eliasafi, haijalishi nina mwili mkubwa kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kulitambua hilo, huwezi ukawa juu ya mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume ndio kiongozi wa familia kama nilivyosema. Kwa hiyo kama kiongozi wa familia, yeye ndio kichwa, ana macho, pua na mdomo na kila kitu, anakuongoza kama tunavyosoma. Ana uwezo wa kusema na kufanya lolote kukuamulia, kwa sababu wewe uko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na lazima mwanaume uwezo wako uonekane ndani ya familia. Kama mke wako ana uwezo wa kusali lisali moja, wewe unatakiwa usali masaa 4. Ajue kwamba wewe ni mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Atambue kwamba wewe ni mwanaume. Kama mke wako anaongea maneno mawili, wewe ongea 10 ya kumshurutisha na kumwambia lazima ufanye hivi. Ulie, ugalegale, nimeshasema, nimemaliza. Kichwa kimeongea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mwanaume katika familia ndio kila kitu. Ndiye kila kitu.
Ndiye mwenye kufundisha watoto, ndiye mwenye kuwapa maelekezo watoto, si watoto tu, na mwanamke akiwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie vyeo vitatu vya muhimu ambavyo mwanaume lazima usimamie, uwe navyo. Mwanaume kama kuhani wa familia. Mwanaume uwe unasali. Kwa hiyo mama arudi nyumbani ukamshaurishe mume wako, kama mlikuwa mfanyi maombi, ibada, muanze sasa. Akikataa wewe kuwa mfano. Unamuombea huku unamvuta taratibu. Mwanaume ni kuhani wa familia. Kama nilivyosema ni baba wa familia, lakini pia ni kuhani wa familia. Awe na muda na Mungu. Maisha haya yapo tu. Tunakimbizana nayo usiku na mchana na hayataisha na tutayaacha. Kwa hiyo lazima tuwe na muda na Mungu wetu. Usimwachie mke wako hiyo nafasi. Hiyo nafasi ni ya kwako wewe. Wapo wanaume kwenye Biblia ambao walikuwa wanamcha Mungu, wanasimama na Mungu. Kina Musa, kina Ayubu, kina Ibrahimu. Ayubu inafika kipindi hata mke anataka kumshauri vibaya, lakini yeye anasema unataka tupate na mema tu, mabaya wapate kina nani? Alisimama kama kuhani. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume, nafasi ya pili, mwanaume kama nabii. Nabii wa familia, nabii wa kanisa. Uwe nabii, simama kama nabii kwa mkeo na watoto wako na familia yako na watu wa nyumbani mwako. Wajibu wako ni wewe kumsikiliza Mungu. Unajua, usipokuwa karibu na Mungu, naye Mungu hawe karibu na wewe. Hawi karibu na wewe. Kwa hiyo utamsikilizaje Mungu? Huwezi kuisikia sauti yake kwa sababu wewe huko karibu naye. Ataongea na nini na wewe? Kwa sababu huko mbali naye. Kwa hiyo mwanaume, simama kama nabii. Kwanza kuwa karibu na Mungu. Familia yako iwe karibu na Mungu. Mke wako awe karibu na Mungu. Watoto wako wawe karibu na Mungu. Alafu mkaribie Mungu sasa. Umsikilize nini anakuongoza. Kichwa cha mwanaume Kristo. Yeye ni kichwa cha mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima kwa namna yoyote muungano wake na Mungu uwe mkubwa zaidi kuliko mtu yoyote ndani ya familia. Awe karibu zaidi na Mungu ili Mungu aongee kupitia yeye. Ingawa ndiyo wapo wanawake ambao ni manabii na Mungu aliwatumia, tutawaona na wengine tuliwaona jana, lakini mwanaume kwanza awe karibu na kumsikiliza Mungu, maana yeye ndiyo aliyepewa majukumu yote tangu mwanzo. Yeye ndiye wa kwanza kuumbwa. Yeye ndiye wa kwanza kupewa majukumu. Yeye ndiye wa kwanza kupewa maelekezo. Kwa hiyo lazima awe karibu na Mungu kumsikiliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si hilo tu, lazima awe ni mwanaume ambaye anamfundisha mke wake maisha ya kiroho, maisha ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Si hilo tu, lazima awe ni mtu wa kutamka baraka kwa mke na watoto na familia. Awe ni mtu wa kumsikiliza Mungu. Awe ni mtu wa kufundisha familia yake. Awe ni mtu wa kutamka baraka na kuwatia moyo watu wa nyumbani mwake. Awe ni mtu wa kuziishi tabia za kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu waige kutoka kwake. Ndani ya familia watu waige kutoka kwake, watoto waige kutoka kwake. Kama nilivyosema, huwezi kuwa mwanaume mlevi alafu ukaona mtoto wako mlevi ukampiga. Unakosea, kwa sababu watoto wanaiga kutoka kwako. Tunaongea habari ya mwanaume na familia. Nafasi ya tatu ya mwanaume ni ufalme. Mwanaume ni mfalme. Wewe mwanamke ni malkia kwake. Hakuna mfalme bila malkia. Na huwezi ukaitwa malkia kama huna mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunategemeana, lakini mwanaume ndani ya familia ni mfalme. Mfalme anatakiwa kutiiwa. Umtii mfalme. Mfalme anatakiwa kusikilizwa. Mwanaume ndio anayetakiwa kuwa na sauti na maamuzi ya mwisho.
Katika kila jambo ndani ya familia. Sauti na maamuzi ya mwisho katika kila jambo katika familia. Maana wewe ndiye kichwa na wewe ndiye mfalme. Kwa hiyo mwanaume usipoteze nafasi yako ya ufalme ndani ya familia. Kuna wanawake wanavaa kofia zote. Yeye ndiye mfalme, yeye ndiye malkia. Haitakiwi. Na jana nililisema hili.
Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo. Ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.